Maqasid allati min ajliha anzala Allah subhanahu wa ta'ala alquranul karim, makusudio ambayo yaliyopelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuiteremsha nini? Kuiteremsha Qur'ani tukufu. Tumeelewana vizuri? Makusudio yake ni yepi? Sawa eh? Makusudio yake ni yepi? Sehemu ya kwanza, an yakuna hidayatan linnasi yahdihim, sawa, ila ma yusiiduhum fi dunyahum wa akhiratihim. Sawa eh? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha Qur'ani kuwa ni mwongozo kwa watu na kuwasaidia katika yale ambayo yanayowapelekea wao kunufaika katika dunia yao na nini na akhera yao. Vitabu vingine vimekuja au vimeandikwa kwa ajili ya kuwanufaisha watu na kuangalia maslahi ya watu kwa katika nini? Katika dunia peke yake, kwa sababu wao hawaamini juu ya ulimwengu wa nini? Wa akhera. Tumefahamiana vizuri kwamba baada ya hapa hakuna maisha mengine. Kwa hiyo vitabu vyao walivyotunga ni kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya maisha ya dunia. Lakini Qur'ani ni kitabu pekee ambacho kimekuja kuangalia, sawa, na kuwaongoza watu, sawa, katika yale ambayo yanayowanufaisha katika dunia yao na nini na akhera yao. Kwa hiyo yoyote atakayetunga kitabu juu ya mtazamo wa tafsiri ya Qur'ani, na yeye pia atakuwa ameweka maslahi ya duniani na wapi na akhera. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo hiyo ndio sehemu ya kwanza, ambayo katika sehemu hii ina nini? Ina jambo linaloitwa mumayizati, yale yanayoipambanua hiyo nini? Hiyo Qur'ani tukufu. Miongoni mwa mambo yanayoipambanua Qur'ani tukufu, awalan annaha hidayatun amma, ni muongozo kamili. Muongozo kamili vipi? Kwamba unaozungumzia na kuelekeza, sawa, mfumo wa maisha yote ya mwanadamu ya kila siku, ulimwengu wa ghaibu na ulimwengu wa haya yanayofanyaje, yanayoonekana. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika Qur'ani, katika hadithi yake kwamba man arada dunya fa alaihi bil Qur'ani wa man arada al-akhirah fa alaihi bil Qur'ani wa man arada huma ma'a fa alaihi bil Qur'ani. Tumefahamiana vizuri? Yote atakayetaka dunia aifate nini? Yote atakayetaka akhira aifate nini? Yeyote atakayetaka dunia na akhira kwa pamoja aifate nini? Aifate Qur'ani. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo hidayatun amma ni mwongozo kwa ujumla wa maisha yote, sawa? Ana hidayatun tamma, sawa, ni mwongozo uliofanyaje? Uliotimia. Alyawma akmaltu lakum wa atmamtu alaykum wa raditu lakum alislama dina. Tumefahamiana? Annaha hidayatun wadiha, ni mwongozo uliokuwa wazi, sawa? Qur'an na Arabia nini? Hudan linnasi wa bayinati min alhuda. Tumefahamiana vizuri? Al-i'jaz, iache hapo hapo. Taarifu al-Qur'anul Karim wa asma'uhu wa maqasiduhu. Tumefahamiana vizuri? Nini maana ya Qur'ani tukufu na yepi majina yake na nini makusudio yake ambayo kwayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha Qur'ani tukufu. Tumeelewana vizuri? Tunaposema Al-Qur'anul Karim maana yake nini? Maana yake huwa kalamullahi al-mu'jaz, ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo ni nini? Ni muujiza, sawa? Almunazzalu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam fil masahifi, sawa? Almanqulu bitawaturi wal almutaabadu bitilawati. Tumefahamiana vizuri? Ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni miujiza, sawa? Mafupi lakini yenye maana kubwa. Tumefahamiana vizuri? Yaliyoteremshwa kwa nani? Kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kukusanywa katika nini? Katika mushafu, si ndivyo? Almanqulu bitawatur, ambayo yaliyohamishwa kwa nini? Kwa mpangilio na kwa mtiririko maalum, sawa? Almutaabadu bitilawati, yenye kuabudiwa kwa nini? Kwa kusoma, sawa? Walafdhul Qur'anul Karim, tunaposema nini? Hii ni Qur'ani tukufu, si ndivyo? Katika upande wa lugha ni nini? Sawa? Katika upande wa lugha, masdarun li fi'li qaraa, inatokana na neno nini? Inatokana na kitendo cha nini? Qaraa. Kwa maana ya nini? Kwa maana ya bimaana tala. Alifanyaje? Alisoma. Tumefahamiana vizuri?
Thumma nuqila min hadha almaana almasdari, kisha neno hili sawa likahamishwa kutoka katika maana ya nini, ya hii masdari ambayo ndio chimbuko na asili sawa ya kutoka katika kitendo hichi cha qaraa, wa ju'ila isman likalami llahi subhanahu wa ta'ala, na likafanywa kuwa ni nini? Ni jina sawa la maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana unaposema Qur'ani katika lugha, maana yake ni jina la maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si ndivyo? Min babi itlaq almasdar ala almaf'ul, sawa, kutoka katika mlango wa matamshi wa tamko la asili kwenda katika jina ya kile kinachofanyaje, kinachotendwa. Tumefahamiana vizuri? Kwa maana unaposema Qur'ana ni jina linalotokana na qaraa, kitendo cha nini? Cha qaraa, ambacho kimehamishwa kwa kuipa heshima yale maneno ya Mwenyezi Mungu, ikajaliwa kuwa ni jina sawa la maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yenyewe inafanyaje? Inasomwa. Tumeelewana vizuri? Dalili juu ya hilo, dalili juu ya hilo, sawa. Waqad warada lafdhu alqur'ani, si ndivyo? Bimaana alqiraa kama fi qawlihi ta'ala la tuharrik lisanaka litajala bihi inna alaina jama'ahu wa qur'ana, sawa. Fa idha qara'nahu fatabi' qur'ana thumma inna alaina thumma inna alaina bayana.